Hii ni Zungumza na Mardhiya.
Taban, tumerudi tena kuweza kuendelea na kipindi chetu cha Zungumza na Mardhiya, tukiwa na mada yetu usiku huu utatamani alfajiri ifike. Na Shekhe, tunaendelea bila shaka kama ilivyo mada ni moto na kabambe, na usiku na mambo mengi umetutajia miongoni mwa dalili, lakini sasa tukiwa tunaendelea usiku katika mambo ya ndoto na kadha na tuendelee Shekhe, vipi katika hili kuhusiana na usiku huu?
Wajaalna al-laila libasa, Mungu amejalia usiku ni time ya mapumziko.
Naam, tayib, ndio.
Binadamu anachoka sana, shughuli za kawaida za kutafuta riziki zinachokesha sana.
Naam, hakika. Naam,
Na kuna wengine wanafanya kazi ngumu, mtu anabeba mizigo na vitu vingine vizito vizito, anatakiwa apate muda wa kupumzika.
ndio. Naam,
Umeelewa vizuri eh?
ndio. Tayib.
Na ndio maana mtu baada ya salati la ishai au time kama hizi, ushanifahamu vizuri eh?
Naam, tayib.
Ushamaliza ibada zako, unatakiwa tena ufanyaje? Upumzike, ujipumzishe ili akili ipate kutulia na upate mapumziko kwa kweli.
Naam, hakika kabisa. Tayib.
Umeelewa eh? Lakini kuna watu ambao hawataki kukuona wewe unapumzika.
Ndio. Subhanallah.
We tembea unavyotembea, kuna watu hawataki kukuona wewe unacheka.
Allahu akbar. Tayib.
Kuna watu hawataki kukuona wewe unakula.
Ndio. Tayib.
Kuna watu hawataki kukuona wewe una furaha.
Subhanallah. Naam.
Kuna watu ambao tena pengine hawako mbali, wamekuzunguka katika maisha yako, hawapendi kukuona wewe una kipato au uko katika mazingira yoyote mazuri.
Naam. Ndio, ndio.
Umeelewa?
Tayib. Naam.
Chochote kizuri unachokipata wao kinawaumiza.
Naam.
Sasa hao watu wengine wana roho mbaya, wengine mahasidi, lakini kuna wengine wachawi.
Ndio. Naam. Subhanallah.
Naam, umeelewa eh?
Watu naam.
Hawa wachawi ndio tunawazungumzia leo. Hawa mahasidi tushazungumzia sana, na hawa wenye roho mbaya tutawazungumza vizuri, lakini tunazungumza hawa mahasidi ambao wachawi ambao wamekusanya ndani yake ni mahasidi, ndani yake wana roho mbaya, ndani yake wanafuga majini, ndani yake wana...
Naam, hakika. Twazungumza. Naam. Ndio. Ndio.
Sisi binadamu Mwenyezi Mungu hajatuambia tuje duniani kufuga mashaitani au kufuga majini au mtu kutengeneza chumba maalum kwamba hichi kinakaa majini.
Naam. Tayib. Ni kweli.
Hiyo ni kufuru.
Ni kweli.
Mungu hampendi mtu anayefanya mambo haya.
Subhanallah.
Umenifahamu eh? Ndio maana Mtume akasema man ataa arrafan, mwenye kwenda kwa mpiga ramli au kahinan, au huyo kuhani anayefuga mashaitani.
Tayib. Naam. Tayib. Naam. Allah.
Umeelewa eh? Faqad kafara, ameshakufuru yote aliyoteremshwa kupitia kwa Mtume Muhammad.
Tayib.
Yaani mtu yoyote anayekwenda kwa hawa wanaofuga majini, mashaitani, madudu mabaya ambao wao wanawakaa pale, wanawatengenezea vyano, wanawaweka ndani, wanawanywisha damu, wanatoa mpaka kafara watoto wao.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Tayib. Subhanallah. Ni kweli.
Kuna mijitu humu duniani ina roho mbaya, yani mtu yuko tayari kutoa familia yake ili tu yeye apate kuishi, apate anachokitaka.
Naam. Allahu akbar. Subhanallah. Naam.
Umeelewa?
Hakika.
Sasa hawa ni wachawi, hawa ni wachawi, na ni wachawi ni watu hatari sana.
Ndio. Wachawi.
Na kama ninavyozungumza, mchawi anaanza kumpiga mtu taratibu.
Naam, hakika. Ndio. Ndio. Tayib.
Kama ulikuwa unapendwa na watu, wanatengeneza sihri maalum ile kwamba wewe usipendeze kwa watu.
Ndio.
Wanachukua vitu vya kunukanuka, mavimavi, ushanifahamu eh?
Subhanallah. Ndio.
Na baadhi ya vitu vya ovyo ovyo, wanatengeneza bomu maalum kwa kutumia jina lako ili wewe uwe ni mtu ambaye huna bahati kwa watu.
Allah. Ndio.
Yaani mtu anaondoshewa bahati yake na alikuwa na bahati nzuri.
Tayib. Naam.
Kuna wangapi hapa leo walikuwa mashallah katika kazi zao wanazozifanya wanapendwa na watu.
Ni kweli. Ni kweli wapo.
Umeelewa eh?
Tayib.
Tena kazi zao ni nzuri sana.
Naam.
Kama ni mjenzi wa nyumba anajenga majumba katika hali nzuri sana.
Ni kweli kabisa.
Kama ni mtu ambaye makenika anatengeneza magari vizuri sana.
Naam. Tayib.
Kama ni mtu anafanya chochote kile, ili mradi anafanya vizuri kuliko wengine, lakini matokeo yake anaanza kupigwa, kuchukiwa na watu bila sababu.
Aiwa, naam. Tayib. Allahu akbar. Tayib. Naam.
Unampelekea gari yako fundi mzuri, unamwamini na ni mzuri kweli kweli, lakini gari hiyo kila ukiipeleka jambo lile lile ulompelekea na dogo, na hawezi kulitengeneza.
Ndio. Naam, ni kweli.
Na si kwamba hawezi, anaweza sana, shavurugwa, shapigwa kiuchumi huyo.
Subhanallah. Naam. Ni kweli.
Hiyo ndio sihiri za kumpiga mtu asiwe na maendeleo.
Hakika kabisa.
Unafahamu?
Subhanallah.
Duniani hatujaletwa kupoteza muda.
Naam.
Unamsikia mtu naenda kupoteza muda kidogo?
Ni kweli.
Hapana. Tumeletwa duniani tufanye kazi, tumeletwa duniani tuwe watu wema, tumeletwa duniani tufanye ibada.
Tayib.
Hata hiyo kazi ni ibada.
Naam.
Yaani mtu kutafuta riziki kwa jasho Lake, basi yuko katika ibada.
Tayib. Naam.
Mtume anasemaje? Talabul halal wajibun ala kulli muslim, kutafuta riziki ya halali ni lazima juu ya kila mtu, juu ya kila Muislamu.
Naam. Naam. Tayib.
Sasa leo unamkuta mtu anatafuta riziki yake ya halali kwa ugumu kabisa, halafu matumizi ya ile riziki anayoipata ni kwa wepesi, anajishangaa, hichi nilichokichuma nimekitumia vipi?
Ni kweli.
Mbona sina, wala sina hakiba yote niliyoiweka, wala sina jambo nililolifanya la maana ambalo familia itaona nimefanya hii kwa kazi hii.
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Tayib. Ndio. Tayib.
Usharogwa, ushapigwa kiuchumi kwamba huyo mtu asio na maendeleo.
Subhanallah. Allah. Na.
Hiyo ni sihiri ya kupigwa uchumi.
Ndio.
Umeelewa?
Tayib.
Wachawi wanaanza kukupiga huko uchumi, maradhi, umeelewa vizuri eh?
Naam. Ndio. Tayib.
Kuondoshea mapenzi kwa watu, uwe upendezi, umeelewa eh?
Naam. Tayib.
Baada hii ndio hii ya kuondosha mapenzi mpaka mke na mume na husu hapo. Unawezekana kawa wamerogwa, wala hakuna jini mahaba.
Panaingia hapo.
Kuna watu wamekuroga ndoa yenu isiwe na furaha.
Allahu akbar.
Umeelewa eh?
Ndio.
Sasa watu ni mabingwa, wanafanya haya mambo ili kukuvizia sasa katika usiku maalum, usiku huu ambao umetayarishwa na hao wachawi laanatullahi alaihi, Mungu awape laana popote walipo.
Naam. Tayib. Ndio. Naam. Naam. Amin ya rabbal alamin.
Wanaandaa usiku mmoja kuja kukupa mateso, na mateso haya yanaanza mapema.
Ndio. Subhanallah. Naam.
Yale maradhi ya kichwa unayoumwa, unaumwa kichwa hakisimami, matokeo yake usiku hulali, jasho linakutoka hata kama kuna air condition, AC inafanya kazi, lakini jasho linakutoka.
Naam. Ni kweli. Subhanallah. Tayib. Ni kweli. Tayib.
Umenelewa eh?
Naam.
Unahisi hasa kama leo hakuna kitu cha kawaida, yani usiku huu wa leo ni balaa.
Tayib, hakika.
Unafahamu eh? Na usingizi ile lepe la mwanzo la usingizi lile ndio kwanza usingizi unakuja, unaanza kuona kama unatupwa juu ya mlima.
Naam, naam. Ndio, ndio kabisa. Subhanallah.
Unafahamu eh? Halafu unaanguka, ukifika chini unashtuka, unaanguka, unanyanyuka katika kitanda chako, jasho linakutoka, unahema.
Tayib. Subhanallah. Naam.
Tayari vurugu za wachawi zimeshaanza, na siku hiyo wachawi wamesema ama wewe ama wao, hawataki kukuacha.
Tayib, naam.
Umeelewa eh? Sasa wakija hawa watu kama hawa wanakupiga, na pengine ushasoma sura zako za kinga, Ayatul Kursi umesoma na vitu vingine, lakini unashangaa mbona nishasoma hizi dua, lakini mbona wachawi bado wanakuja?
Hakika kabisa. Naam. Ndio. Tayib. Bado. Ni kweli kabisa. Tayib.
Umeelewa? Kwa sababu hawa wamabadalhu tabdila, hawabadilishi misimamo yao, wanakuvizia katika nyakati ambazo wanaweza kukupiga kirahisi.
Naam. Tayib.
Ukisoma hizi sura unakuwa uko katika kinga, lakini pia yale mateso na malepelepe ya wachawi lazima utayaona.
Naam. Tayib. Ndio. Tayib.
Umeelewa eh?
Naam.
Kama ni mtu ambaye wa ibada, basi utaona sasa kwamba leo sio kitu cha kawaida, hawa si wa kawaida.
Ndio.
Umekaa kitandani pako wewe umelala, hujalala vizuri, ndio kwanza usingizi unataka kuja, unahisi kama dudu linakuja kukuvamia.
Naam. Ni kweli. Subhanallah.
Umeelewa eh?
Tayib.
Tena dudu jeusi linakuja kukuvamia, unapiga kelele pengine mpaka miguu hivi, mumeo au mkeo hataka kusikia.
Aiyo. Aiyo, naam. Ni kweli.
Umeelewa?
Subhanallah. Tayib.
Na wala hujalala, yani uko macho, yani kulala macho, yani bado usingizi haujaja.
Naam. Ndio.
Unaanza kuona mateso haya, unanyanyuka pa, unahisi kabisa kama kuna mtu kapita dirishani au kadhaa.
Subhanallah. Ndio. Tayib.
Unajisomea, lakini unasoma nini pale?
Naam.
Inategemea sasa nini unakisoma.
Tayib, nini?
Ukiona usiku mzito kama huu na mambo kama haya yalikuwa hayafahamiki na unahisi leo pana vita, basi kachukue udhu, jambo la kwanza.
Naam. Ndio. Tayib.
Umeelewa eh? Kwa sababu wale wachawi wanatumia mashetani, na wale mashetani wameumbwa kwa moto, lakini ule udhu ni maji ambayo yatazima ule moto.
Ni kweli. Moto.
La kwanza kabisa jipake maji kwa udhu katika kila sehemu yako.
Tayib. Naam.
La pili ndio unatakiwa sasa uswali rakaa mbili. Umeelewa? Umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee adhabu ile.
Naam.
Umeelewa? La tatu basi soma aya za ruqya.
Tayib. Naam.
Umeelewa? Zote zile aya za ruqya tusharia zisome.
Ruqya. Tayib.
Chukua kitabu chako, vitabu vimejaa vya ruqya, soma zile aya za ruqya.
Ndio. Naam, naam, naam.
Umeelewa eh? La nne kabisa usiku huo, umeelewa eh?
Ndio.
Mwambie Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi min sharri shaitan wa sharri subyan wa sharri ifriti min al-insi wa jan.
Ndio. Naam. Tayib.
Muombe Mwenyezi Mungu dua kama hizo. Mwambie Mwenyezi Mungu, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa.
Naam.
Mwambie Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi, a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaitani wa ama wa min kulli aini lama.
Naam, naam. Tayib.
Mwambie Mwenyezi Mungu, omba hizi dua hizi.
Hakika.
Alafu mwambie bismillahi alladhi, baada ya a'udhu zile, mwambie bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiun alim.
Ndio. Tayib.
Soma hii kwa yaqini kabisa. Unafahamu?
Ndio.
Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi, najilinda kwa jina la Mola wangu yule ambaye hakitanidhuru chochote kinatoka mbinguni wala ardhini, wa huwa samiun alim.
Ndio.
Mungu ni msikivu na mwenye kujua, mjuzi.
Naam. Tayib.
Umeelewa eh?
Kabisa.
Sema maneno haya, basi Mwenyezi Mungu atakupa kinga, na wallahi Hao wachawi hawataweza kukuchezea.
Naam.
Unajua tiba yote imo ndani ya Qur'ani na katika dua zilizokuwa zimesemwa vizuri na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ni kweli. Allahumma salli sallim alayhi. Tayyib.
Ukizifata vizuri utalala salama, utaishi salama.
Naam.
Na siku ya pili unaweza ukatoka nyumbani, jirani yako akakuuliza, he, mganga wako nani huyo? Ujue mwanga huyo.
Ala.
Wewe ukimwona jirani anakuuliza mganga wako, na huyo yeye mwenyewe mwanga huyo.
Ndio.
Kaja usiku kuchezea, kaona ngoma ngumu, ngoma nzito. Lakini kuna watu wanachezewa sana usiku na inakuwa ndo sababu za kupoteza maisha yao.
Subhanallah. Ndio. Naam.
Unaambiwa kafa kwa hata hataki, moyo umesimama, kumbe kapigwa na wachawi.
Ni kweli.
Mungu atulinde.
Amin ya rabbil alamin. Kumbe kapigwa na wachawi, Mungu atulinde. Ndivyo ambavyo tunavyoendelea kuichambua maudhui ya siku ya leo. Zungumza na Mardhiyya, tutarudi inshallah.
Zungumza na Mardhiyya, Ijumaa saa 3 kamili usiku hapa hapa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Taban tumerudi tukiwa tunaendelea. Naam Sheikh, kwa wao wanapendelea sana hizi nyakati za usiku.
Kwa sababu usiku watu wanajua wamepumzika saizi.
Ndio.
Kwa hiyo wachawi wanajua hapa sasa hivi tukamuumiza wakati huu.
Ndio, tayib.
Umeelewa eh? Wanakuja pale wanaleta majini wao wanne.
Wanne we pia.
Wanakuzunguka pale, kuna Maimun Ghul, Maimun Siyabi, Maimun Tayyar na Subian.
Naam.
Wakiletwa hawa wakiwa wamekuzunguka katika kitanda, ndipo usiku unauona afadhali ya mchana.
Subhanallah.
Ndoto za ajabu ajabu.
Ndio.
Humo ndani ya usingizi unaota ndoto kali, ndoto mbaya.
Naam.
Umeelewa?
Hakika.
Ndoto unafukuzwa na wanyama.
Tayib.
Tena wanyama wakubwa, ng'ombe au punda, ushafahamu, au mbwa, unafahamu eh?
Subhanallah. Ndio. Naam.
Hii ndoto uchawi unachezewa.
Tayib.
Au ndoto za kufukuzwa na nyoka mweusi, hii ndio balaa kubwa.
Ndio. Subhanallah.
Joka kubwa jeusi linaruka juu, wewe unatembea katika majumba, lile linakufuata, linakuja kutoka juu.
Ndio. Naam. Allahu akbar. Tayib.
Unafahamu, ni ndoto kwamba uko katika shari nzito na uko katika yani mdomoni mwa shari, kwamba tayari wewe time yote unaweza ukaharibikiwa.
Naam. Tayib.
Unafahamu eh? Ama ndoto unakwenda pahala hivi unakanyaga chumba, ndani ya chumba kuna nyoka tele ndani, kila unapokanyaga kuna nyoka, hujui ukanyage wapi, na wanataka kukuvamia.
Kuna nyoka. Ndio. Naam.
Ndoto za shari, yani ndoto za nyoka ni ndoto hatari mno, sababu nyoka tunamjua ana sumu kali.
Subhanallah.
Kwa maana hiyo wewe maisha yako yako katika fitna kubwa, utafanyiwa fitna mpaka mambo yako yaharibike.
Ni kweli. Subhanallah. Tayib.
Umeelewa eh?
Ndio.
Ina maana fanya mambo yako bil kitman, kwa kuficha, kwa sababu hizo neema zako unavyozitangaza tangaza kwa watu, watu sasa wataanza kukufanyia figisu na fitna ili wakumalize.
Na naam. Tayib.
Ndo ndoto za nyoka. Mungu anakushtua kwamba hawa watu ni wabaya na wachawi hao wanakuchezea, wanakuletea majoka mpaka majini ya kichawi yanashiriki katika jambo hilo.
Ni naam. Tayib. Subhanallah.
Umeelewa eh?
Ndio.
Sasa ndoto za mtu ambaye anapigwa kiuchawi zinakuwa ndoto za ajabu ajabu sana.
Allahu akbar.
Umeelewa eh?
Tayib. Ndio.
Anaweza mtu akaota anafukuzwa na kundi la watu wa kutisha, na anakimbia na papa, alafu ile miguu yake nyayo wanataka kuzivutavuta.
Ndio.
Ni hatari, maana yake unataka kuteremshwa katika cheo chako wakuteremshe, katika fedha zako wakuteremshe, katika afya yako wakuteremshe, ili mradi juu ya kila kitu chako wanakushusha hawa watu.
Tayib. Subhanallah. Ndio. Naam, naam. Ndio.
Sasa usikubali kushuka wewe.
Subhanallah. Ndio. Tayib.
Umeshafahamu, kaa katika dua, na ikiwezekana nenda kwa mtu mwenye kujua ukatibiwe.
Naam.
Umeelewa? Ili nafasi yako ibaki pale ama ipande zaidi, wakuone mchawi wewe, lakini bora kuliko hawa wachawi kukuchezea usiku na mchana.
Ayo. Ndio. Tayib, bora kuliko wachawi kukuchezea usiku na mchana. Taban, asante sana Sheikh. Na kwa sasa basi wacha tuangazie message kadhaa hapa ili mambo yawe sawaun bin sawia. Tunaye huyu Queen Sonia anasema asalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana. Muhammad Maulana anasema masha Allah, asante sana. Akasha Zakaria anasema asalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Anasema kutoka Mombasa Kisauni, tunawasubiri sana mashehe wangu, asante sana. Na tunakwenda huku na huku katika WhatsApp, lakini katika njia ya kawaida. Huyu anasema asalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, shekhe, huo usiku ambao uliokuwa umezungumza ni usiku wa saa ngapi? Tayib.
Mambo yanaanza mapema, lakini wao wanakuwa nusfi llail.
Naam.
Shughuli za wachawi wanazifanya Ivuke saa 6 ya usiku na robo, kuanzia 6 na robo kuendelea.
Ndio. Tayyib. Naam.
Hapa ndipo wanapofanya harakati zao hawa, Mungu awalaani hawa wachawi, wanafanya shughuli zao za uchawi wakati huo mpaka alfajiri.
Amin, amin ya.
Kunapopambazuka wakati wa sala ya alfajiri, pale ndio wanakuwa wanabwaga manyanga.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana shughuli zote hizi kuanzia 6:30, 7:30, 8:30, 9:30 mpaka saa nyingine saa 10:30.
Tayyib, naam. Ndio.
Haya masaa matano haya ni balaa sana.
Naam.
Sasa masaa matano mateso utakayoyapata ukikumbana na matatizo ya wachawi ni sawa sawa na mtu ambaye umepata mateso miaka 5.
Subhanallah. Ndio. Allahu akbar.
Maanake mateso yake yataendelea. Kisha kupiga uchawi huo, ina maana maradhi yashaingia na vitu, kila kitu kinaharibika, wao wanakuharibu.
Ndio. Ndio.
Sasa tujitahidi kulala usiku wote tunaolala, chukua udhu kabla ya kulala, lete istighfar kabla ya kulala, soma haya mawaidhatain kabla ya kulala, na vile vile bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiun alim.
Ndio. Naam. Naam. Tayyib. Naam.
Soma suratu Yasin japo aya 10 za mwanzo soma upate kinga. Usilale bila ya kusoma na usilale bila ya kuwa na udhu.
Naam.
Na kama mwanamke yuko katika siku zake, basi hapo kasalimika, lakini pia ajitahidi sana katika siku ambazo za kawaida awe anafanya utaratibu huu insha Allah.
Naam. Inshallah, asante.
Likizidi, ukiona jambo linazidi na hivi unafanya, basi huo uchawi umekithiri, umefahamu, umezidi, huko katika hatua nyingine sasa.
Naam. Ndio. Ndio.
Maanake uchawi una hatua, una daraja kuanzia 1 mpaka 71.
Naam.
Sasa daraja gani upo? Nenda kwa mtu mwenye kujua ili ajue daraja gani ya uchawi uliofanyiwa ili akusaidie kuweza kukutibu inshallah.
Ndio. Asante sana kuweza kukutibu inshallah. Huyu mwingine anasema asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kweli shekhe, hayo unayoyasema ni sahihi kabisa. Mimi huwa naumwa na kichwa, lakini ikifika tu asubuhi kile kichwa kinakuwa kinapoa, lakini natamani ifike alfajiri kama vile.
Sasa kichwa cha namna gani cha kuumwa usiku tu?
Subhanallah.
Wanakuchezea hao, wanakuletea majini wabaya na wanakupiga sihru ras, uchawi wa kichwa, wanataka wakuharibie katika ubongo na vitu vingine.
Tayyib. Naam.
Mungu akulinde inshallah.
Amin.
Tujitahidi katika dua.
Amin ya rabbil alamin. Azlani Talib anasema asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali zenu shekhe? Alhamdulillah rabbil alamin. Anasema ukiota mtu anakufanyia uchawi, hii maana yake nini?
Maana yake anawezekana anakufanyia kweli huyo huyo mtu.
Ala.
Ndio.
Tayyib.
Tusipindishe maneno.
Huyo huyo.
Ndio. Labda una ibada unafanya, Mungu anakuonyesha kwamba tahadhari na huyu mbaya.
Asante. Ndio. Asante sana. Shukran sana. Hii inasema asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma mada ni kabambe na moto moto kweli kabisa. Hayo anayozungumza shekhe kwamba usiku unatamani alfajiri ifike kwa vitimbi tunavyofanyiwa na wachawi kwa hali ya namna ilivyo. Asante sana. Unasema asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana kwa mada nzuri, asante sana. Basi kwa sasa zungumza na Mardhia, tukirudi tunakuja kuagana na wakati ukiwa umetutupa mkono kweli kweli. Zungumza na Mardhia inshallah. Lakini tukiwa ukingoni mwa kipindi chetu na shekhe, hadia na nasaha tupate kufunga kipindi. Karibu.
Hadia, kuna vitabu vingi sana mashekhe wamevitengeneza vya kinga.
Ndio. Tayib.
Kuna Al-Adhkar wal Aurad, kile kitabu kizuri sana, kina kinga nyingi sana mule, jitahidini kukisoma insha Allah.
Naam. Tayib.
Na pia kuna vitabu vidogo vidogo vingi sana vimetengenezwa, ushanifahamu 40, sio 40, kuna kitabu hichi zile dua Rabbana, aya zote zilizoanza Rabbana atmim lana nurana, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi, Rabbana atina fid dunya hasana, zile zote zilizoanza na Rabbana.
Ndio.
Chukueni kile kitabu tusome vile ili kuweza kujikinga kwa jina la Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo zawadi, kanunueni vitabu hivyo ili mupate kuvisoma usiku na mchana kupata kinga.
Tayib. Ndio.
Hii dunia sio watu sasa hivi wengi wamekuwa wabaya, wachawi sasa hivi hawana chapa wala hawana sura.
Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Inawezekana wewe bosi wako anavaa suti lakini mchawi kwako, hataki kukuona wewe unapata maendeleo, anakupiga chini kwa chini bila wewe kujua.
Subhanallah. La ilaha. La.
Kwa hiyo kuna watu wabaya mpaka katika makazi yetu. Si kwamba labda mchawi anaweza labda anakaa kijijini, anakaa pia anavaa suti na ana gari kali.
Subhanallah. Na alama. Ala.
Unakuta, lakini janga kabisa hilo halitaki kuona unafanikiwa. Na mtu yote asiyetaka kuona maendeleo yako, basi ujue huyo ndo mwanga wako na ndo mchawi wako, na hawa ndo wametuzunguka.
Subhanallah.
Umenifahamu eh? Tuwapeleke kwa Mwenyezi Mungu, tuwashtaki ili wapate la kufanya. Na vile vile nawe ukiwa na maradhi yasha kuingia au familia yako kila siku maradhi, kuumwa, watoto wamesoma lakini hawana maendeleo yoyote, sharogwa, tafuta visomo, watu wenye kujua visomo waje wakufanyie, insha Allah Mungu atufanyie wepesi.
Naam. Tayib. Naam. Taban, asante sana Sheikh kwa kutusaidia. Maana ukitazama kama huyu bosi kamwajiri mwenyewe mfanyakazi wake, lakini baadaye anamgeukia.
Hapendi maendeleo yake.
Subhanallah.
Atanipita huyu kwenye nafasi yangu ya ubosi.
Ala, subhanallah. Ama kwa hakika ni mtihani sana. Hivyo ndivyo ambavyo unavyofikia tamati siku ya leo. Kwa hakika wakati ni ukuta, lakini ni mwendelezo wa kipindi cha Zungumza na Mardhiya kila Ijumaa majira ya saa 2 dakika 30 kwa saa za Afrika ya Mashariki, lakini wakati mwingine kutokana na harakati hizi na zile za shehe kidogo tunakuwa tunasogeza wakati mbele ili iwe katika hali hiyo. Basi hatuna la ziada, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kushukuru crew nzima ya Zinjibar TV. Asante sana kwa ndugu yangu bwana D.sam, asante, asante kwa naibu mkurugenzi ndugu yangu bwana Mansur Al-Rawahi, lakini kwa sasa ukiwa katika ardhi ya Arusha pale na pamoja na Sheikh Salim Kaka, asante sana. Asante sana basi mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhiya kuweza kutuwekea chombo adhim kabisa mpaka wewe ukawa unastafidi popote pale ulipo mtazamaji wetu, asante sana. Lakini vile vile bila kumsahau Al-Habib Kifelety naye asante sana. Na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo tunakushukuru sana sana kabisa. Lakini naye bila kumsahau ambaye ametuwekea location hapa, kama tuko maeneo ya Taj Mahal kule Bombay au maeneo ya Albustan pale Oman, lakini tuko hapa hapa Zanzibar eneo la Shakani, mama yetu Fatima, asante sana. Basi mimi ni Saleh Al-Barawi, kijana wa Tamama, mpaka mara nyingine. Dua Sheikh, tuondoke.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya rabbil alamin.
Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin.
Amin.
Allahumma iftah lana fa innaka khairul fatihin.
Amin ya rab.
Allahumma ighfir lana fa innaka khairul ghafirin.
Amin ya rab.
Allahumma arhamna fa innaka khairur rahimin.
Amin ya rab.
Wahdina wanajjina min alqaumi adh-dhalimin.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.
Walhamdulillah rabbil alamin. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq.
Barakallahu fik.
Wa anta kadhalik.
Ahsan. Mungu atulinde na wanga la wachawi.
Amin ya rabbil alamin.
Laana za Mungu ziwe juu ya wachawi na wanga.
Amin ya rabbil alamin. Wa anta kadhalik.
Barakallahu fik.
Ahsante Sheikh.
Hii ni Zungumza na Mardhiya.